Haleluya, haleluya, haleluya. Karibisha jirani yako kwenye ibada ya leo. Yes, let go. Unaweza kupiga makofi yako mawili juu pamoja, tukamsifu Bwana Yesu kwa pamoja. Yesu unipendaye, ni wewe utoshaye mwovu. Yesu unipendaye, kwako ni wewe utoshaye mwovu. Yafiche maisha yangu, nipishe magharibi, wokoe moyo wangu, yafiche maisha yangu, nipishe magharibi, wokoe moyo wangu. Haleluya. Natamani tuongee kibeti tusifu kwa pamoja. Unaweza kupiga makofi Bwana Yesu kwa juu. Tusifu Bwana Yesu kwa pamoja. Haleluya. Yesu unipendaye, wewe utoshaye mwovu. Yesu unipendaye, wewe utoshaye mwovu. Yafiche maisha yangu, nipishe magharibi, wokoe moyo wangu, yafiche mwako nipishe magharibi, wokoe moyo wangu. Ngome nyingine sina nate, usinitupe Bwana, nipe ngome nyingine sina nate, usinitupe Bwana, nipe Bwana umeniosha moyo, neema ya kutosha yapati. Bwana umeniosha moyo, neema ya kutosha yapati. Kwako Bwana, Bwana kisima cha mwangu moyoni, bubujika, bubujika kwako Bwana, na kisima mwangu moyoni Bwana, bubujika daima. Haleluya. Glorify you.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi msalimie jirani yako, mwambie karibu katika ibada ya leo tunapoenda kumsifu Bwana, tunapoendelea na ibada yetu ya kusifu, mkaribishe jirani yako, karibisha wawili watatu. Haleluya, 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 haleluya. Basi tunapoenda kumsifu Mungu, hebu tushirikiane. Ukiwaachia praise haitoshi, ukiweza kurukaruka ruka,
Ukiweza kuruka ruka mbele za Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Unaweza ukapiga makofi yako. Haleluya. Yahweh, Yahweh, pokea sifa, tunakuabudu Yahweh. Yahweh, Yahweh, pokea sifa, tunakuabudu Yahweh. Yahweh, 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 sifa tunakuabudu Yahweh. Yahweh, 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 pokea sifa tunakuabudu Yahweh. Nisikie kanisa tu, nisikie kanisa. Haleluya. Kuna baadhi ambao hawajaujua huu wimbo, twende pamoja. Yahweh, Yahweh, pokea sifa, tunakuabudu Yahweh. Yahweh, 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 pokea sifa, tunakuabudu Yahweh. Yahweh. Paza sauti, mwambie Bwana ni Yahweh. Haleluya. Tuseme tena Yahweh, haleluya. Bado sijasikia, sijasikia. Yahweh, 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 Yahweh. Haleluya. Tunasema Yahweh, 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 Yahweh. Haleluya. Yahweh, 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 Yahweh. Haleluya. Tunakusifu Yahweh. Yahweh, haleluya. Umetenda mengi maishani mwetu Bwana,
Asifiwe. Yaani hivyo hiyo desturi yetu, kila tunapofika nyumbani kwa Bwana tumsifu hivyo, tumwabudu hivyo. Haleluya, haleluya. Tunaposema tunatamani kumwona Mungu, Mungu aione ile shauku ndani yetu, aione ile hamu, atamani kufanya tena na tena. Haleluya, haleluya. Ni wengi wanaoliitia jina la Bwana, lazima tuonyeshe sifa tofauti. Haleluya. Hebu tumshangilie Mungu wetu. Pigia Bwana makofi ya shangwe. Amen. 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 Mungu atubariki sana. Basi niombe tukae. Mungu awabariki watu wa praise. Mungu awabariki mno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni Jumapili. Wiki nzima tumekuwa na heka heka. Wiki nzima tumekuwa na mambo mengi. Lakini leo tumekuja kwa Bwana. Tupo kwa Baba, tupo kwa rafiki yetu, tupo kwa Mungu anayetupenda. Haleluya. Haleluya. Basi tuonyeshe shukrani mbele za Bwana. Amen. Tunaendelea na ibada yetu. Huu ni muda mzuri sasa wa kwenda kuyasikia maneno ya Mungu kupitia waimbaji wetu.
Waliponiambia nilidhani ni utani, waliponieleza nilijua ni hadithi, waliponiambia wala sikuwaelewa, waliponiambia nilidhani ni utani, waliponieleza nilijua ni hadithi, waliponiambia wala sikuwaelewa, kumbe nilikuwa najichelewesha. Bora ningewasikia mapema, kumbe nilikuwa najichelewesha. Bora ningewasikia mapema. Walinieleza habari za wokovu, waliniambia habari ya kumjua Yesu, walinieleza habari za wokovu, waliniambia habari ya kumjua Yesu. Nilipoamua kwa maamuzi yangu mwenyewe kumpokea awe Bwana na Mwokozi. Nilipoamua kwa maamuzi yangu mwenyewe kumpokea, nikapata na furaha. Nilipoamua kwa maamuzi yangu mwenyewe kumpokea awe Bwana na Mwokozi. Nilipoamua kwa maamuzi yangu mwenyewe kumpokea, nikapata na furaha. Kabadilisha jina langu, kabadilisha Ni ujanja. Ae, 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 sitarudi nyuma. Mimi nimejua, kuokoka ni ujanja. Ae, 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 sitarudi nyuma. Nimejua, kuokoka ni ujanja. Ae, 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 sitarudi nyuma. Nimejua, kuokoka ni ujanja. Ae, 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 sitarudi nyuma. Hayumo katika wafu, hayumo katika wafu, hayumo katika wafu, hayumo katika wafu. Kwa mauti yake tumewekwa huru, tumekombolewa kutoka dhambini. Kwa mauti yake tumewekwa huru, tumekombolewa kutoka dhambini. Hakika ni vema kumtukuza, asemalo kweli hulitimiza. Hakika ni vema kumtukuza, asemalo kweli hulitimiza. Upendo wake Mungu hauchagui, maskini tajiri, wote ni wake. Upendo wake Mungu hauchagui, maskini tajiri, wote ni wake.
Kwa upendo wake kwa mwanadamu, kwa upendo wake kwa mwanadamu, alipopotea dhambini akamtuma mwana Yesu, alipopotea dhambini akamtuma mwana Yesu, aje amuokoe, aje amuokoe kwa mauti yake Yesu.
Mauti yake tumewekwa huru,
Sema na.
Kila mmoja aje mbele za Bwana ili aseme machache wakati tunaenda kuomba kwa ajili ya mtumishi. Bwana Yesu, tunakuja mikononi mwako kama watoto wako Bwana. Tumekuwa na ibada nzuri toka tulipoanza. Tumelisifu jina lako, tumelitukuza jina lako, watu wako wamekuimbia wewe. Mungu, uwepo wako tumeuona. Na sasa Bwana, tuko mbele zako Bwana. Tunahitaji Bwana ukaseme ndani na mioyo yetu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Mungu Baba. Baba, tunasema asante kwa sababu ya watu hawa ambao Bwana wako ndani ya nyumba yako, kwa ajili wako tayari kulisikiza neno lako. Katika jina la Yesu, Mungu kawasaidie kila mmoja Bwana kuweza kufungua moyo wake kupokea kile ambacho Bwana umekiandaa. Kristo uko tayari kusema na kila roho ya kila mmoja wetu Bwana, katika jina la Yesu. Ninakataa kila hila mbaya, ngome mbaya ya adui ambaye Bwana anachukua kila kitu ambacho Bwana kinapandwa ndani ya mioyo ya watu wako. Ninakataa katika jina la Yesu. Ninakataa katika jina la Yesu. Ninakataa katika jina la Yesu. Lile neno Bwana ambalo litaingia ndani ya watu wako Bwana, watu wako watakaopokea neno lako Mungu likapate kukaa na baadaye Bwana likaweze kuzaa katika jina la Yesu. Ndio kusudi lako Bwana. Asante Baba kwa sababu adui anaenda kushindwa kwa kila namna juu ya ibada hii. Zaidi ya yote Bwana, mwinue mtumishi wako, umbariki Bwana. Ninajua Mungu ameweka kitu juu yake kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya katika jina la Yesu. Mungu kambariki, ukamwinue Baba, ukasimame pamoja na yeye katika jina la Yesu Kristo. Uweza na nguvu zako Bwana zikapate kuonekana. Na mkabidhi Baba mikononi mwako na ibada nzima, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Naomba basi tukae, na wakati tunakaa, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu, na wakati anakuja naomba makofi kwa ajili yake. Tuongeze makofi jamani kwa ajili yake. Amen. Karibu sana na Mungu akubariki.
Ni wasalimu katika jina la Yesu. Tena narudia tena na wasalimu katika jina la Yesu. Ni siku njema tena, nimepata neema ya kusimama madhabahuni na kuhudumia kundi la watu wa Mungu hapa Yerusalemu. Naongea na wewe katika asubuhi hii, mtu wa Yerusalemu, hapa Tabora, katika nchi yetu ya Tanzania, nchi nzuri. Lakini pia watakaoona ujumbe huu kupitia mitandao ya kijamii wakutane na maneno haya ambayo tunaongea pamoja katika ibada hii. Niwakaribishe sana wote. Ninataka tuangalie maneno ya Mungu na somo letu linasema wana wapotevu. Tumia wingi, wana wapotevu. Kipengele kidogo, je, wewe unaishi kama mwana mpotevu? Somo letu ni wana wapotevu. Jumbe huu niliupata siku ya Jumanne usiku, na baadaye aliendelea kulithibitisha neno hili siku hata siku na kunipa nini ambacho nitakisema katika siku ya leo. Na tunapoongelea kupotea, jambo hili la kupotea tunalifahamu. Mara nyingi unapopotea au unapopoteza, tuna jitihada sana ya kutafuta, na hata watu wanapopotea, mara kadhaa hapa tumeombea watu wamepotea. Anakuja anasema, mtoto wangu kapotea, tuombe Mungu ili aweze kupatikana. Na siku moja tulionja shida ya kupotea. Hapa nilikuwa naishi na baba yangu mzazi, ametoka tu kidogo nyumbani, Alianza kupata shida ya uoni, akawa haoni mbali, baadaye akapotea. Sio kawaida yake kufikisha saa 1 hajarudi, ikafika saa 1. Sio kawaida yake saa 2. Nyumbani kukawa hakukaliki. Tukaanza jitihada za kumtafuta mjini hapa Tabora, tukasambaa, na wakati ule hatukuwa na simu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikienda maeneo sehemu fulani, naanza kuhisi labda nyumbani atakuwa amerudi, narudi tena kuthibitisha kama amerudi. Hivi nimeenda naomba Mungu kwamba arudi, yawezekana atakuwa amerudi. Narudi nikiuliza, bibi mzee amerudi? Wanasema bado. Ina maana maombi yangu bado. Naondoka tena kutafuta. Tulitabika, baadaye nikaenda kutoa taarifa polisi. Wakasema kama ni masaa haya hatuwezi kuchukulia kwamba ni tukio, ni matukio ya kawaida, lakini akimaliza masaa 24 utakuja kutuambia. Basi kwa kufupisha, tunashukuru Mungu. Ndugu mmoja ambaye tulikutana naye na mtafuta mzee, baadaye akampata akamleta nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tukasikia kupumua, mzee amerudi. Vivyo hivyo siku moja wakati tunahama kutoka Shinyanga kwenda Kahama mwaka 77, baba ametuweka familia wote pamoja, na alikuwa na busara, alitugawia nauli kila mmoja, na hasa wakubwa. Kaka yangu yeye alipewa nauli akawa nayo mkononi. Wakati ile ilikuwa shilingi kama shilingi 3 au shilingi ngapi, shilingi 7 iwe kama haifiki shilingi 10. Akapewa nauli. Lakini tulipokuwa tunasubiri usafiri, kwa sababu tulitembea kwa mguu kilomita za kutosha. Maiki yangu uicheki huko, naona kama inakatakata, nisije nikatumia nguvu sana. Akapitiwa usingizi, basi likaja kwenye muda wa saa 4 saa 5, tukaingia kwenye basi, tukamwacha yeye amepumzika kwenye kibanda cha mama ntilie. Wakati tuko kwenye basi tumebanana, tunaulizana, mzee anauliza, watoto wangu mpo? Kila mmoja anasema nipo. Baadaye ikaonekana kaka yangu huyu aliyeshuhudia leo hayupo. Mzee alikosa hamu, pamoja na kwamba sisi anatuona tupo, lakini akakosa raha. Kisa tu mmoja amemwacha, akasikia vibaya. Tumeshuka pale Kahama, tukateremka kwa ajili ya mabasi kusubiria ya kwenda sehemu za Mpunze Lowa huko. Mzee hana raha, anasema mwanangu tumemwacha amepotea, na hajawahi kutoka nje ya mji kama huo. Mzee akasema nitawapandisha basi kwenda Lowa, lakini mimi nitabaki kwenda kumtafuta. Ndio uone uchungu wa mtu akipotea. Huwa tusemi si amepotea, huwa tunasikia uchungu, na hasa wazazi wanasikia uchungu. Sasa tunataka tusome maandiko baada ya maneno haya. Nafikiri utakuwa umeshajua na maandiko yaliko. Luka sura ya 15 mstari wa 11. Nikuombe mzee Mwalimu Shukrani upate maiki mzee wangu hapo, tuende pamoja, tusome kwa yote pamoja ili iwe rahisi kwa ajili ya kupitia maeneo mbalimbali. Utasoma mpaka mstari wa 32. Andiko limetoka katika Luka sura ya 15 mstari wa 11.
Nitasoma.
Yes.
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, Yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Ndio. Ndio.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Ndio.
Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Ndio.
Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyo mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka, alikuwa amepotea, naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Hebu tuishie kwanza hapo 25, tutaendelea baadaye. Tunaona katika Biblia wametajwa watoto wawili katika familia ya baba mmoja, na hawa watoto waliishi na baba yao, walifanya kazi za maendeleo mbalimbali nyumbani, na baba yao hakuwa lofa, alikuwa na vitu, alikuwa na mali. Mara kadhaa baba anapokuwa na mali, hatari yake ni watoto wanakuwa wamekodolea macho. Ukiwa lofa, watoto hawana habari na mali, kwa sababu wanajua hauna hata cha kulisi hawana. Lakini baba huyo alikuwa na pesa, alikuwa na mali, ndio maana wakakaa na kuelewana. Zikaanza dukuduku na maneno maneno ya chini, wakitaka mali kwa baba yao wapate urithi wao, na inavyoonekana wakubaliana wote, baba atupe kila mmoja mgao wake. Na baba yao aliponusanusa habari akaweka wazi, migao yenu iko tayari, mali ya kulisi iko tayari, na wakaendelea na maisha. Huyu mdogo akawa na wazo la haraka, kasema mali hizi kama mzee amekubaliana kutugawia, ni heri mgao wangu ujulikane, na mgao wangu nikiupata ni vizuri nikautumie mapema. Na wazo hilo likapita moyoni mwake, maana kila wazo huwa linakuwa na mjadala moyoni. Yawezekana akashirikisha marafiki zake, yawezekana akashirikisha ndugu wengine, wakampa laini kilia kwamba ni vizuri kweli ukachukua. Huyu kijana tunaona ya kwamba akakubaliana aondoke baada ya kuchukua. Akamwambia baba yake, baba, ninaomba sasa urithi wangu. Haijalishi hujafa baba, haijalishi tumekuwa na wewe kwa kipindi hiki, lakini nataka mgao wangu. Baba mtu akasema mgao wako uko tayari. Akampatia mgao wake. Kwa lugha nyingine, alipogawiwa gawio lake, alihesabika hana mgao mwingine tena, mgao wake ndio umeishia mahali pale. Na Cha mali alichopewa, akaona ni muda mzuri wa kwenda kuzitumia, na akaondoka kweli, kama tulivyoona kwenye Biblia, kaenda nchi ya mbali. Hatuwezi kujua ni nje ya nchi aliyokuwa naishi au ni maeneo yaliyokuwa mahali, akaenda mbali zaidi, lakini inasemekana kaenda nchi za mbali. Na wakati akiwa katika nchi za mbali, ni wakati wa matumizi ya pesa zake. Wakati anaendelea kuzitumia zile pesa, Biblia inataja matumizi yake yalikuwa ni ya anasa, matumizi mabaya. Wapo watu hata leo wanapopata pesa za mkupuo, matumizi yao yanakuwa ni mabaya, huenda kwa sababu hawakujiandaa kuzipata pesa za kiwango hicho, wanatumia vibaya. Na hata ndugu zangu, marafiki zangu wastaafu, ingawa na mimi mstaafu mtarajiwa, lakini wana historia ya kutumia pesa vibaya, kwa sababu tangu aanze kazi huenda amekuwa akipata mshahara wake uliojaa mikopo, mshahara wake anapata kiwango kidogo, lakini zinapokuja zile za mkupuo, mawazo na akili zinabadilika. Mungu atusaidie sana. Wastaafu kama mpo, Mungu awasaidie sana. Wastaafu mnaotarajiwa kustaafu, Mungu atusaidie sana, maana na mimi niko kwenye foleni. Lakini pesa za mkupuo zinaharibu fikra za mtu. Huyu alipozipata akaanza kutumia vibaya. Biblia inasema akatumia kwa uasherati. Mungu wetu atusaidie sana. Hakuna shimo baya linalomaliza fedha kama uasherati. Ukichagua uasherati, usitegemee kuendelea na maisha yako. Maisha yako yatakuwa duni, hautaendelea kwa sababu umechagua sehemu ya kutokea pesa nyingi. Na huyu alichagua sehemu hiyo na hakukaa nazo kwa muda mrefu. Baadaye pesa zikakatika, marafiki wakaanza kumwacha polepole, marafiki wakaanza kumsema vibaya. Angalia huyo jamaa, matumizi yake ni mabaya. Ndivyo ilivyo. Hata unapokuwa na marafiki wanakuangalia katika ufahari ulionao, lakini utakapoishiwa marafiki wote wanarudi nyuma. Marafiki uliokuwa nao karibu wanakuwa mbali. Nani rafiki yake wa karibu? Maana pesa zimeisha, maana fedha zimeisha. Biblia inamtaja alipoanza kuhangaika, akaanza kutafuta vibarua. Mtu aliyekuwa ni mtanashati, aliyekuwa na pesa, anaanza kutafuta vibarua, anaanza kutafuta kazi. Akashikamana na mwenyeji mmoja, akamwambia kazi alionayo ni kwa ajili ya kulisha nguruwe, lakini haikuwa na jinsi, akaanza kazi. Biblia inamtaja akapata shida sana. Hebu jiulize, kama baba aliyekuwa na mali angekuwa anamuona mtoto wake anateseka namna hiyo, angekuwa anamuona yuko kwenye zizi la nguruwe anahangaika, angejisikiaje? Au wewe kama mzazi na mtoto wako unamwona anataabika, na wewe kwako mali zipo, unasikiaje moyoni mwako? Unasikia uchungu. Huku baba anaendelea kuishi na yule mkubwa, wanawaza kijana wetu ameenda wapi? Baba kama baba, mawazo anawaza mtoto wake ameenda wapi? Siku ile niliishia njiani, kaka yangu tulipoondoka na basi, kumbe alipata usafiri nyuma. Alipopata usafiri na kusoma nako kuzuri, kwa hiyo akaja kwa ramani. Bado tunasubiri basi pale wanaita Lumambo, tukamwona nakuja. Baba akafurahi, akasema mwanangu amekuja, safari ya kwenda kumtafuta imeisha. Akafurahi kwa sababu amemwona. Baba wa mwana mpotevu huyu anatabika moyoni, mtoto naye anatabika. Mungu wetu atusaidie sana.
Mungu atusaidie sana. Kuna watu wanateseka, lakini Baba anawahurumia. Baba anawatazama. Baba anatamani akuone unarudi. Huyu mtoto akaanza kuwaza, hivi mateso ninayopitia haya nina haki? Hivi mateso ninayopitia haya, kwa nini nisirudi kwa baba? Ndio ilikuwa ni ajenda yake nzuri. Hana wa kumuuliza tena, anaweza aondoke kwenye kibarua cha kuchunga, cha kulisha nguruwe, anaweza rudi kwa baba yake, kwa sababu baba yake ana vitu vyote. Alipokuwa akiwaza hilo, akatengeneza na sala yake, akasema, nitakapofika kwa baba nitamwambia nisamehe baba yangu, na zaidi ya kusamehewa nitamwambia basi mimi asinihesabu kama mtoto tena, anihesabu sawa na watumishi waliopo, maana baba alikuwa amejieneza. Huu mfano huu Yesu aliutoa akimaanisha juu ya watu wanaopotea, watu wanaoondoka wanakwenda nje ya mapenzi ya Mungu. Anafananisha na watu kupotea. Kupotea ni lugha iliyotumika katika Biblia kuwa nje ya mapenzi ya Mungu. Yawezekana tunaongea na wewe mahali hapa, lakini umepotea. Yawezekana tunaongea na wewe hapa, unajua ndugu zako wamepotea, familia yako umeipoteza, wamekwenda nje ya mapenzi ya Mungu na unawaona wanateseka. Mungu wetu atusaidie sana. Tumalizie mstari ule wa 20 na tuanze wa 25. Tumwangalie na yule mtoto mkubwa.
Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo.
Ndio. Ndio.
Akaita mtumishi mmoja, akamuuliza, mambo haya maana yake ni nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, na kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako.
Kabisa. Ndio.
Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Asante sana. Huyu mtoto mdogo aliyepotea alipofika kwa baba yake na ile sala aliyoitunga ambayo amemaanisha moyoni mwake kwamba nitakaporudi kwa baba nitamwomba nisamehe. Na kweli alipofika akamwambia baba yake, akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa ile, yani akapotezea kabisa. Hakufikiria kwamba mtoto wake amemhukumu, akapotezea kwa sababu alikuwa amejaa furaha. Kwanza anaona kama muujiza kumwona narudi, anaona kama ni furaha iliyoje kumwona narudi. Akaanza kuagiza watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora. Maana katika maisha ya utumwa huko, katika maisha aliyokutana nayo, mavazi yake hayakuwa nadhifu tena. Akaagiza watumwa waandae vazi zuri, waandae pete. Na lakini hakuishia hapo.
Watafute na mwana ndama ambaye amenona ili sherehe ifanyike. Mapokezi ya mtoto huyu, mapokezi ya mwana mpotevu yakaishitua familia. Familia ikazizima kwa furaha kubwa kumuona mtoto amerudi. Baba ana furaha kubwa kumuona mtoto amerudi. Hiyo furaha alitegemea kwamba hata kaka mtu atakapokuja ataungana na wanafamilia kufurahi, lakini ikawa ni tofauti. Kaka mtu alipokuja ni kijana mkubwa ambaye ni mkubwa katika familia, ambaye anategemewa kuwa na busara. Alipofika wakamlaki wale watumwa. Unajua, kama jambo zuri lipo nyumbani, watu wa taarifa huwa wapo wengi nyumbani. Hata kama kuna jambo zuri limefanyika, watoto wanatamani watoe taarifa mapema. Amekuja mgeni mwenye heshima, unakanyaga tu getini, unaona anakuja na kuambia, unajua amekuja leo askofu nyumbani, yupo ndani. Hujawauliza ni kipi kilichopo. Kama nyumbani hamlagi wali siku hiyo, kama kuna wali utaona tu kikanyaga, mama leo kapika wali. Hizo ni taarifa nzuri, wanatamani uzipate haraka, kwa sababu kuna kitu kizuri kimefanyika. Na watumwa nao walikuwa na kiu ya kumwambia yule kaka mkubwa kwamba ndani ya nyumba kelele unazozisikia hizo, mdogo wako amerudi, mdogo wako amerudi. Tulifikiri amekufa, tulifikiri amepotea, kumbe amerudi. Mungu wetu asifiwe sana. Wakati anamhojihoji yule mtumwa, akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yupo mzima. Anauliza, hii kwa nini imetokea? Kwa nini imetokea hii sherehe hii inafanyika kwa nini? Sababu tu ya kuja yeye. Lakini anatoa sababu baba, kwa sababu ndugu yako alipotea na leo amempata akiwa mzima. Kuna watu hawapendi kuona Mungu anamuinua mtu, anamfanyia mambo ya baraka mtu. Na huyu kaka mtu hakupenda kuona jambo hili linafanyika kwa mdogo wake. Alijipa yeye asilimia kubwa kufanyiwa mambo makubwa na baba yake. Lakini mtazamo wa mzazi si kama mtazamo wa mwanadamu. Kanisani mtu anaweza karudi nyuma na watu wakamsonda kwa vidole na wakamsema, lakini anaporudi kanisani, mtazamo wa Mungu si kama wa mwanadamu. Mwanadamu atamtazama kwa kejeli na kumdharau, lakini Mungu anamtazama kama mtoto aliyerudi kwa Bwana. Mtazamo wa mwanadamu si kama Mungu anavyotazama. Mtu anaporudi kwa Bwana, Mungu anatengeneza mazingira mazuri kwa ajili yake, kwa sababu amerudi kwa Bwana. Umenena mangapi juu ya watu wanaorudi kwa Bwana? Umenena mangapi juu ya watu wanaorudi kwa Bwana? Wengi wanasimama kwa ajili ya kuwakatisha tamaa. Tuone atafika wapi? Mbona aliondoka leo amerudi kufanya nini? Mtazamo wa Baba sio huo. Mtazamo wa Baba ni kujua kwamba mwanangu amerudi, mwanangu amerudi. Huyu mtumwa, huyu kaka mtu anaendelea, baba yake anaendelea kusema naye. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingi, mimi nimekuwa kanisani miaka mingi, kwa nini huyu Mungu unambariki? Kwa nini unamfanyia haya Mungu huyu ambaye alikuwa ameondoka Huyu ambaye alitumia maisha yake vibaya, lakini anasemaje? Wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Neno ambalo lilituliza mstari wa 30, lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Na kweli anasema ni kweli. Lakini mstari wa 31 akamwambia, baba, nataka tulize dhoruba, dhoruba ambayo ipo, sherehe zinaendelea, lakini huku baba anapambana na mtoto wake mkubwa. Vita iko ndani. Mtoto aliyepotea amerudi, amefanya toba yake na amefanyiwa mambo makubwa na mzazi, lakini mtoto aliyekuwa nyumbani ni kero kubwa. Anagombana na baba yake, anahojiana na baba yake, lakini baba aliyejaa hekima akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni vyako. Ili kidogo akaanza kuona kama linamtuliza moyo, kasema himaya iliyopo hapa, kumbe bado baba ananihesabu ni vitu vyangu. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Haya anamwambia kaka mtu, mtoto mkubwa ambaye tulitarajia furahi pamoja na familia, lakini imegeuka. Kisoma kwa makini, watoto hawa walikuwa pamoja hata wakati wanadai urithi wao, lakini tu mmoja ndio hakuvumilia kuendelea kubaki na mali mahali pale, na ndio huyo mdogo alipoondoka. Kanisa, mara ngapi umekuwa ukinung'unika kwa sababu ya watu wanaporudi kanisani? Mara nyingi tuna watu waliopotea lakini wako kanisani. Huwezi ukajua kama kaka mtu alikuwa amepotea, na ukitaka ujue mtu amepotea, mguse kwa mambo ambayo moyoni mwake yapo. Potea tunaoona kwa sura wako kanisani, wanatembea, wanafanya huduma, lakini mioyoni mwao wamepotea. Huwezi ukaamini kwamba kaka mtu alikuwa amepotea, na kama angeleta taharuki kubwa katika familia. Mungu wetu tusaidie sana. Unakaa na watoto wako lakini wamepotea. Nyumbani wanakusema vibaya, nyumbani wana ajenda zao, na wengine wanadiriki kusema huyu mzazi mbona hana mwelekeo. Mungu wetu atusaidie. Hana mwelekeo, wanafananisha ningekuwa nimezaliwa na familia fulani, lakini unao nyumbani, unatembea na watoto wako, unao nyumbani, lakini kiuhalisia sio watoto ambao wako nyumbani, wamepotea, hawakupi ushirikiano wowote ule. Wewe unapofikiria una furaha, wenzako ndio wanafikiria kuna vita nyumbani. Wanawaza juu ya mali ulizo nazo, wanawaza juu ya maisha walionayo. Mungu atusaidie sana. Huyu alikuwa mwana mpotevu, lakini alikuwa nyumbani. Moyoni mwake alikuwa amejaa manunguniko, anawaza juu ya mali. Mwenzangu kweli ameshachukua, ameondoka. Anawaza juu ya mali, Nini sifanyiwi mambo makubwa? Kwa hiyo alikuwa anataraji kuona anafanyiwa mambo makubwa. Ndio alikuwa amejaa manunguniko, lakini yuko na mzazi wake. Ninafanya kazi nyingi, lakini mbona sioni baba ananitendea? Baba naona ni bahili sana. Haya nayajenga na kukusogeza kwenye mawazo ya upotevu ambao watu wanakuwa nao. Nateseka na mali tunazo, kazi inafanyishwa nyingi, lakini sioni motisha wowote ule. Maisha ni magumu, hata kama tuna mali, tunakaa na watoto wetu, lakini wamepotea. Mungu atusaidie sana. Tunakaa na washirika kanisani, lakini wamepotea, wamejaa manunguniko juu ya viongozi, wamejaa manunguniko, wanalinganisha mchungaji huyo angekuwa mchungaji wa kule kanisa lile, wanalinganisha. Lakini mchungaji anayekuchunga ni mchungaji wako. Ondoa roho ya manunguniko. Uko kanisani, lakini roho imejaa manunguniko. Tunawasonta wale ambao waji kanisani, wanasema fulani ameshaasi, fulani amemwacha Mungu, lakini kuna watu wanatembea wamemwacha Mungu. Imani zao zimegeuka, mejaa kulaumu, wanawalaumu, wanafikiria mbona haya hatufanyiwi. Mungu wetu atusaidie sana. Rudi kwa Baba katika siku ya leo, rudi kwa Baba. Baba anasema bado anakukumbuka, anasikia vibaya anapokuona unatangatanga, anasikia vibaya anapokuona unatabika. Siku moja wakati nawasiliana na kijana wangu alipokuwa Mbeya, akasema shughuli anazozifanya nilisikitika sana. Amemaliza chuo lakini akaanza vishughuli vidogo vidogo. Mimi kama mzazi nilisikitika sana. Siku moja nikamwambia mke wangu, mimi nataka kuomba ruhusa niende Mbeya. Ukafanya nini? Nikamtafute mwanangu. Sasa piga simu, anafanya shughuli shule, amna, nikamtafute nione mazingira anayoishi. Tabu azipate kwanza nikilala mauti, lakini kama niko hivi bora tubanane hivyo hivyo. Uchungu wa Baba, Baba wa mbinguni ni zaidi ya baba wa dunia hii. Baba wa mbinguni anakutazama, anashangaa utajiri alionao Mungu, unaukimbia, unakimbia. Baba yuko kwa ajili yako. Ukirudi kwake, ile aibu ambayo unasemwa huko, unasemwa mitaani, unasemwa kwenye familia ya kwamba wewe ni duni, lakini unalo vazi la Baba wa mbinguni. Baba atakupa vazi, Baba atakupa vazi, tena sio zaidi ya vazi, atakukumbatia. Maana yule mwana mpotevu haikujalisha ana harufu gani, ana harufu ya kutoka kwenye kazi yake ya nguruwe, lakini alimkumbatia. Baba wa mbinguni ni zaidi ya baba wa dunia hii. Wakristo wengi wamejaa malalamiko juu ya wazazi wao na hata wengine juu ya watoto wao. Wanalalamika, wanalalamika juu ya viongozi, wanalalamika tu, wanalalamika tu. Wapo katika familia, wengine wapo katika familia wanalalamika tu, wamejaa lawama tu, na hawapendi kuona watu wengine wanafanikiwa. Naweza mtu akaokoka leo lakini akainuliwa kihuduma. Usiseme huyu ni wa juzi juzi tu. Bwana ameamua amuinue. Nataka uzingatie hilo neno la mwisho alilolisema, na vyote vilivyo nilivyo navyo ni vyako. Baba wa mbinguni ana kila kitu. Utajiri wa mbingu wa Mungu upo kwa ajili ya wana wa Mungu. Rudi kwa Baba, Wewe uliyepotelea kanisani, rudi kwa Baba na kuonya. Wewe ambaye unaingia kanisani lakini maisha yako hayako sawa, rudi kanisani kwa Baba. Baba atakupokea. Nilikuwa na waza sana, hakuna furaha ambayo wanaipata nikiona mtu amerudi kanisani. Anasema nimeamua kurudi kanisani. Na ikawa nalinganisha hivi na viongozi wengine, tuna roho ya hivyo, tunafikiria hivyo. Lakini kinyume chake wana wa kanisa wapo kwa ajili ya kukatisha tamaa. Mtu anaporudi wanamsokotoa mambo mengi, wanadodosa mengi, lakini mwenzako amesema nimerudi. Mwana mpotevu hakuanza kumdodosa hivi, wewe hujaja huku kwa ajili ya kuendeleza umalaya wako, kuendeleza uasherati wako. Walijua amerudi kwa Baba. Baba akamwona mtoto wake na toba alionayo, akajua amerudi. Mtu anaporudi kanisani, tumpokee kama mwana aliyerudi kwa Baba, tusimkatishe tamaa. Mtie moyo aendelee, mtie moyo afanye kazi ya Mungu, mtie moyo asimame, tusimkatishe tamaa. Mungu aturehemu. Naomba usimame kwa miguu yako. Tutasema sala hii kwa pamoja. Sala hii tutasema kwa pamoja. Haijalishi umepotea au hujapotea, lakini yako mazingira yanayokuashiria upotevu. Lakini tutasema sala hii kwa pamoja. Naomba tusimame, tusimame, tusimame. Nasikia tuombe Mungu. Mara kadhaa watu wamefungwa na nguvu za giza, ndio maana wanapotea. Anapotea sio yeye, ndani yake kuna kitu kimemfunga. Anapotea sio yeye, lakini moyoni mwake kuna vifungo vipo vimemfunga. Vifungwa na pepo wabaya. Mapepo hayaji tu kwa sababu ya kuugua, lakini anaweza kukufunga usiwe na nguvu ya kiroho, upoteze matumaini ya Mungu. Mapepo yanaweza yakamfunga mtu akaendelea kuonekana kanisani, lakini ndani yake amepotea. Tunaenda kufungua. Baada ya sala hii Bwana atakwenda kukufungua.